Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa kwa vyombo vya habari na kutoa orodha ya majina ya watu 14 ambao wamekamatwa na kuhojiwa leo kufuatia maandamano ya viongozi na wanachama wa CHADEMA ambao yamefanyika leo hii. Sasa katika taarifa hiyo jeshi limeandika, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusimamia mikakati ya kuzuia vitendo vya kihalifu na kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa shwari. Mwezi Septemba mwaka 2024, viongozi na wanachama wa CHADEMA walitoa matamko mbalimbali yaliyokuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani na kujenga hofu kwa wananchi. Viongozi wa chama hicho walipanga kufanya maandamano tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 ambayo jeshi la polisi lilitoa katazo la kutofanyika na kuyapiga marufuku. Aidha, tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024, baadhi ya watu waliokwenda kinyume na katazo hilo la maandamano yaliyopigwa marufuku wamekamatwa na kuhojiwa kama ifuatavyo: 1. Freeman Aikaeli Mbowe; 2. Tundu Antipas Lissu; 3. Godbless Lema; 4. Peter Lazaro Ngolongi; 5. Sheikh Omar Faki; 6. Revocatus Theodore Mlai; 7. Paulo Shijasoni Musisi; 8. Shaban Mabela Kinde; 9. Abubakari Abeid Mugalu; 10. Emmanuel Ruben Ntobi; 11. Sylvester Gaspar Satu; 12. Rachel Peter Mlondela; 13. Mary Isaac Nungi na 14. Bakari Habibu Salumu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum la Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi wote kutojihusisha wala kujiingiza katika makundi ya kihalifu, kwani kufanya hivyo watakuwa wanafanya makosa ya kijinai na wakikamatwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Sasa imetolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ambaye ni Muliro J Muliro. Sasa ifahamike kwamba viongozi hao pamoja na mwenyekiti wa CHADEMA wa Taifa Freeman Mbowe walikamatwa katika maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam leo Jumatatu, ambapo kabla ya kukamatwa Mbowe alifika eneo hilo akiwa na gari dogo kisha kuanza kuzungumza na waandishi wa habari. Septemba 11, Mbowe alitangaza kufanyika maandamano ya kulaani matukio ya watu kutekwa na mauaji, akiwemo kada wake Ali Kibao. Hata hivyo, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitangaza kuyapiga marufuku maandamano hayo. Kwa mujibu wa Mbowe, wameamua kuweka mkazo swala hilo baada ya maombi ya mahitaji ikiwemo kutaka kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni, viongozi waandamizi wa ulinzi na usalama kama sehemu ya uwajibikaji. Amesema jambo lingine waliloliomba ni kurejeshewa kwa viongozi wa chama hicho waliotekwa kwa nyakati tofauti wakiwa hai au hali ya umauti, akiwemo Deusdedith Soka, Dionis Kipanya, Jacob Mlai pamoja na Mbwana Kombo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.